Leo nitaongea jambo la pili, japo mambo matatu ambayo mwaka huu tunasimama nayo. Kwanza tunasimama na swala la kujiweka vizuri na Mungu kwa ajili ya kutembea na Mungu. Lakini leo nitaongea jambo la pili, japo mambo matatu tunatembea nayo mwaka huu. Jambo ambalo la pili tutaenda nalo mwaka mzima linaitwa uinjilishaji, evangelism. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili ni uinjilishaji. Uinjilishaji ni kufanya kazi ya uinjilisti, na uinjilisti ni kuambia watu habari za Yesu au kuambia habari za ufalme wa Mungu. Dunia nzima ya makanisa yetu mwaka huu, mpango kazi ni kuwafanya watu watembee na Mungu na kumfahamu, kwa sababu tumegundua watu wengi mnakuja hapa kutafuta vitu vya Mungu lakini sio Mungu. Ni nani aliye na hekima? Je, atakayetaka kupewa kikombe cha maziwa cha ng'ombe anayetoa maziwa, au atakayekubali kupewa ng'ombe mzima wa maziwa? Sasa kuna watu hekima inapungua. Kuna watu wangependa akija umpatie kikombe cha maziwa kila siku asubuhi, afa anafeel happy kwa sababu kashiba by that time. Afa akiwa na njaa anakuja tena umpe kikombe cha maziwa. Lakini mwenye ng'ombe yule akiamua kuambia chukua ng'ombe ukafuge mwenyewe, akamwambia ah no. Hii ni akili kidogo ya watoto. Ambapo mtoto akija anataka ummegee kidogo, anarudi tena anazungazuka anataka ummegee kidogo. Tumegundua watu wengi wanatafuta vitu vya Mungu ambavyo ni vidogo tu. Uponyaji ni kitu kidogo kwa Mungu. Cheo ni kitu kidogo. So huwezi kuja hapa in the name of cheo. Yaani umekaa kanisani miezi yote unanyenyekea, unawahi, lakini kumbe unatafuta kazi. Huwezi kuja hapa kwa sababu tu una madeni. Mimi nakuja kanisani nawahi kiasi kwa sababu ya madeni. No. Hii inanionyesha siku madeni yakiisha utampenda Mungu au utamdai kingine. So unakuwa wewe ni Mungu wa kuchokonoa au kuchokonoa vitu fulani hivi kama fenesi. Unajua fenesi inavyoliwa, unakaa kitu unatoaga mle ndani. Unakula unaenda unatoa tena. So tunataka mwaka huu lengo la kwanza au nguzo ya kwanza, watu wamjue Mungu na kutembea naye.
Oh yes.
Lakini nguzo ya pili ni nini? Uinjilishaji. Kwamba tukishamjua Mungu tuliye naye hapa, tujue ndugu zetu wengine hawamjui. Ukishaipata amani ya moyo, ukishakuwa na uwezo wa kumwomba Mungu hapa, uwezo wa kuwasiliana na Mungu, kunena kwa lugha za Roho Mtakatifu, kufanya communication na Mungu kila siku. Kuna wengine hawako hivyo. So ni muda wa kuwakumbuka na wenzetu walio nje. Lengo la mpango wetu sio kujaza makanisa, niwaambie. Kanisa sio mbingu. Lengo letu sio kujaza kanisa, ni kujaza ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Nawaambia kuna watu huko hawajui habari za Yesu Kristo. Na hata kama wanazisikia juu juu, hawajui undani wake. Kuna watu hawajui wakifa kuna hukumu, hawajui. Yaani wapo wengi hawajui, wanajua kifo ameisha. So imefika mahali ambapo tunaweka mpango kazi kila muumini afanye uinjilishaji. Sema uinjilishaji.
Uinjilishaji.
Uinjilishaji ni kuwafanyia watu uinjilisti. Na uinjilisti ni nini? Ni kuambia watu habari za Yesu na habari za ufalme wa Mungu. Na watu hawa inawezekana ni kondoo walio nje ya zizi, kwa mantiki hawajawahi kuingia, au wale waliokuwemo wakapotea. Mimi sizungumzi kuwemo kanisani, nazungumza kuwemo ndani ya Yesu na kupotea. Leo nataka niongelee juu ya gospel au gospel. Vyote ni sawa. Unaweza kusema gospel au gospel. Gospel kwa Kiswahili kwa neno moja ni injili, na kwa maneno ufafanuzi maana yake ni habari njema za Yesu. So gospel au gospel kwa Kiswahili neno moja ni injili. So leo nataka niongelee juu ya injili. Na injili ni agizo la watu wote kwa mujibu wa Marko 16 mstari wa 15. Injili ndiyo gospel au gospel, na ni agizo la watu wote. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Nao ninafahamuje hili ni agizo la wote? Ninafahamu kwamba ni agizo la wote kwa sababu hao walioagizwa hawakwenda kote, walikufa. Muda wao kuondoka duniani ulifika, walikufa hawajafika Tanzania. Hao waliokuwa wanapewa agizo hapa walikuwa ni wale thenashara, walikufa hawajafika Zambia, walikufa hawajafika India, walikufa hawajafika Venezuela. Sasa je, tuwasubiri warudi kama tunasema injili ni yao? Kitendo cha wao kutofika ulimwengu wote na kuhubiri injili kama alivyowaambia Yesu, tunapata knowledge kwamba sisi ni mbio za kijiti tuliwapokea. Hii inaonyesha tunachukua nafasi sisi kueneza ile injili kila eneo, vijijini. Kwa hiyo andiko linathibitisha ni injili ambayo inatakiwa kuhubiriwa na watu wote. Lakini nataka nizungumze leo kitu gani ambacho kimechukua mbadala wa injili. Why nowadays people they don't tell others about Jesus Christ? Why we don't talk about Jesus but we talk about people? Why we don't spread the good news but we spread bad news? Kuna kitu yuko kanisani kimechukua mbadala wa gospel. Kuna kitu tunakilea kanisani ni kibaya kuliko ulevi, ni kibaya kuliko uuaji. Kina sura ya uzuri kwa nje, Lakini kibaya kimeua injili hadi waliopaswa kuhubiri hawahubiri siku hizi. Unajua tumefika wakati au ulimwengu ambao ukihubiri habari za wokovu hadi mtu anakushangaa. Unatoa wapi ujasiri? Kwa nini sipate ujasiri wakati aliyekufa msalabani ni mwingine? Simply mimi nimepewa tu kuzieneza habari zake. Je, ningepewa kufa msalabani ningeweza? Unatakiwa uelewe kuna maneno mawili yanataka kufanana. Moja inaitwa gospel, lingine inaitwa gossip. Kuna gospel na gossip. So makanisani kuna kitu kinaitwa gossip. Masengenyo ndo kimeharibu gospel. Gossiping in church has killed the gospel of Christ Jesus. Kwa nini nina ujasiri kusema gossiping, masengenyo? Kwa nini nina ujasiri kusema masengenyo yameua injili? Kwa sababu vyote vinafanya kazi moja, isipokuwa vinaelekezwa sehemu tofauti. Gospel is to tell others about Jesus Christ. Gossiping is to tell the false report or bad report or to reveal the secret of other people. Now, so when you are giving out gospel, you are telling people about Jesus. But when somebody is gossiping, it's not gossiping about Jesus, it's talking about somebody. Hili jambo limemeza. Even a lot of preachers, they are not preaching the gospel, they are preaching gossiping. When a preacher can take you 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes preaching about other preacher, talking about other preacher, my dear, you're wasting time. If you can take the same 30 minutes, if you can use the same 20 minutes to preach about Jesus, I want to assure a lot of people will be saved. Nenda kwenye television, nenda kwenye redio, angalia kwenye magazeti. Watumishi wa Mungu wanachukua nusu saa kumwongelea mtumishi mwingine. Iwe ni uzembe ulitokea sio uzembe, iwe ni ubaya ulitokea sio ubaya. It's not my duty to preach about somebody. It's my duty to preach about Jesus Christ. Na shetani akitaka kuwaweza walokole anawatafutia tukio. Kipindi cha mzee Loliondo, wachungaji waliacha kuhubiri habari za Yesu. Kuwakamata Kristo ni rahisi sana because they love and they need to gossip more than to bring gospel. Christians, they love gossiping more than preaching the gospel. So ukitaka kuweza walokole, wape tukio. Ninaweza kumhubiri Yesu hapa masaa 4, alafu ikatokea tukio hapa, mtu mmoja hapa akaanguka chini. Watu wataondoka na tukio la kuongelea aliyeanguka chini baada ya Yesu aliyewaangukia pale msalabani.
Oh yes.
Na wengi mnaonisikiliza, hata mlioko hapa, hata wewe unaniangalia kwa njia ya mtandao, jichunguze kama unapenda gospel au gossip. Yesu alituweka sema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili, gospel. Hatujapewa kuhubiri gossip, masengenyo. Na ngoja nikupe tafsiri leo ya masengenyo nzuri. Masengenyo ni hivi, andika. Masengenyo ni nini? Masengenyo ni maneno yaliyobeba taarifa za mtu mwingine na unazitoa kwa mtu mwingine bila mtu muhusika kuwepo, na ndani yake hazina ujumbe wa mema au siri za mtu, na kuzitoa kwa mtu mwingine, lakini ndani yake hazijabeba mema. Kwa sababu tofauti ya gossip na gospel inatofautiana hapa. Gospel ni injili ya mema, hii inazungumzia mabaya. Utaniambia lakini nilichokisema ni kweli. Yes, but if it is not good news, that is gossiping. Number 2, if unaongea na muhusika yupo, that is gossiping. Masengenyo yakoje? Ni yale utakayopeleka taarifa hata kama ni za kweli, hata kama amelewa pombe, lakini je, yupo muhusika? Hayupo. Na ndani yake unazungumzia mema? No. Kwa sababu mimi nina uhakika unaongea habari zake kuhusu pombe, kuna wakati alishakufanya mema, mbona hujasema? Kuna watu wanajificha kwenye kivuli cha masengenyo kwa kusema nilichokisema ni kweli. Tukiweza kueliminate gossip kanisani, watu wote watakuwa wanahubiri injili. Kwa sababu midomo yao kama haina muda wa kuongea masengenyo, itakuwa na muda na Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Usione niambia hapa, Apostle, naomba uniombee, nahitaji moto wa kuhubiri injili. Huwezi kuhubiri injili na masengenyo at the same time. Haviendi. Tell your neighbor, you will never spread gossip and gospel at the same time. Either you will gossip or you will give gospel. Kama huwezi kuwapa watu masengenyo, utawapa nini? Injili. Watu wengi, hata unasikiza, sikiza kwa makini.
Oh yes.
Mmejificha kwenye kivuli cha kwamba niliongea ni kweli. Namba 1, mbona mhusika yupo? Tena mnaongeza kusema mtu yote asijue.
Nimekuambia wewe tu kwa sababu nakuamini. Wachungaji wako hivyo, hata manabii wako hivyo, washirika watashindwa kuwa hivyo. Huwezi kubeba injili na masengenyo, haviendagi. Kwa sababu masengenyo ni kuongea habari za watu, injili ni kuongea habari za Yesu. Tunaongeaga watu kwa mema katika reference ya injili. Nitatoa injili ya uvumilivu na kutoa reference ya Ayubu, hiyo ni sawa. So tutaongea watu kama reference ya injili. Njoo kanisani, Mungu atakuinua kama alivyomuinua Debora. That's right. Unaongea injili, watu wakitajwa wanatajwa kama kuijazia reference nini? Injili. Okoka, Mungu atakuinua. Kulikuwa na mlevi anaitwa Monica, Mungu alimwachia ulevi. That's good. Kwa sababu kule kuacha pombe kwa Monica kutamsaidia huyu mwingine Asha kuacha pombe. Amekuja dada mmoja kuombewa, akaweka picha zake hapo. Tukaangalia picha zake za ujana. Alikuwa mnene, binti mrembo. Ukiangalia sasa hivi kamekwisha. Ukimwi inatafuna ndugu zangu. Inaonekana kama vile wanataka kuongea kitu chema. Si kweli. Unawashwa na mdomo wa Shirawadu.
Oh yes.
Mchungaji angenipa nafasi, ningemwambia wakati napita pale Temeke nilimkuta dada mmoja nadhani wa kanisa hili amesimama anakunywa bia. Wewe ungeniambia hivi ulienda kumhubiri ningekuelewa.
Oh yes.
So ulimwacha anakunywa bia afu unakuja kuniambia mimi? Pumbafu kabisa, kana maneno yako, msengenyaji mkubwa wewe. I thought ulienda kumwambia aache kunywa pombe, umekuja kuniambia mimi. So mimi ndo manager wa bar. Mtu anatoka huko anakuja prrrr. I say, nataka nikupe story za bosi wangu leo. Bosi wangu kaingia ofisini. Tunashangaa mtu kububu kaanguka. Sio kapatwa na nini? Is this good news? Amuongee hivyo walokole? No wonder, kumbe injili ya Yesu haimo. Yesu alishajiondokea na injili yake. Hakuna injili na masengenyo at the same time. Eti mtu umekaa hapa, wewe una mke? Si una mke?
Ndio.
Unaruhusu huyo akwambia habari za mke wako? Sijasema ni wewe, lakini utakuwa taira. Ila sio wewe. Mahali nilitoa mimi. Swaga mistari nilisema mimi. Leo hii mke wangu ili tuendelee kuishi nategemea habari zako. This is nonsense. Na niwaambie kitu labda, na wengine ni watumishi wa Mungu mnaniangalia. Ukiruhusu kanisa, ukiruhusu taasisi, ukiruhusu Wakristo, taasisi ya Kikristo ikawa na gossip, masengenyo, injili hainaga nguvu. Mnachokiongea sio injili. Injili haihusu watu. Na kama mnaongea watu ni reference ya mema ya injili. Injili inamhusu Yesu Kristo. Na isubiri siku ambao wachungaji watakao wanaongea habari za Yesu Kristo, bila sio watu. Sio kama Yesu anahubiri watu. Yesu akanahubiri mema aliyoyaleta. Na masengenyo mara zote hayasaidii. Kwa sababu unakuja kuniambia habari za waziri. Waziri katumbuliwa. Tukishamaliza kuongea kinachofuata ni nini? Just tell me, uone mlivyokosa kazi. Ulimi wako ukishashika masengenyo, injili inaondoka. Kwa sababu injili iko interested uambie watu habari za Yesu. Gospel iko interested uongee habari za watu. Haviendani. Havikai ulimi mmoja. Okay, mtu katumbuliwa, si ndio? Umeniletea taarifa za ametumbuliwa, si ndio? Okay, sisi tunahusika nini katika kutumbua? Au sisi ndio tulikuwa tunaita taulo ya kuzoa usaha? Wakati ile jipu linatumbuliwa, wewe ulikuwa au ulileta maji yenye chumvi, vuguvugu. Sasa kama unapo okay, tujiulize, baada ya kuongea kinachofuata ni nini? Mnakosa kazi. Amenunua gari jeusi, mkishamaliza kuongea inakuwa jeupe. Nonsense. Mtu akikwambia nimekuletea habari ni wewe tu, ujue amekuambia wewe ni mwewe tu. Kwa maana kana maanisha muda wote itapeperuka. Anakuamini utamsaidia. Nimekuambia ni wewe tu. Nimekuambia ni mwewe tu. Najua zitatoka. Ndio maana nimekuambia wewe utanisaidia. Kama ningeenda nyumba 5, wewe utaenda 10. Mwingine anasema nimekuletea habari za mshirika, alishaondoka kanisani. Just imagine, hebu pima hapa. Is this not a gospel? Nimekuletea habari za mshirika, alishaondoka. At least angekuwepo ningesema nataka kusaidia. Lengo la kuleta taarifa za mtu ambaye alishaondoka, nimekutana naye benki kakonda. Umeniletea habari za mshirika ambaye aliondoka kakonda. Tukishaongea hapo kwamba kakonda, tukimaliza kuongea na kwa mkuu wa mkoa au? So we don't help such person, we kill. Shika mdomo, sema kinywa changu. Kama hujashika sijakuelewa. Kinywa changu kibebe gospel, injili ya Yesu, na masengenyo mwiko.
Kinywa changu kibebe gospel, injili ya Yesu, na masengenyo mwiko.
Somebody clap your hands for Jesus.
Masengenyo ni taarifa za mtu zinazoletwa, lakini baada ya taarifa hizo kuzungumzwa hazimsaidii mwenye taarifa. Hazimsaidii. Mtu yuko Ulaya unaongea hapa.
Sasa tunakosa kazi. You are here discussing about Trump. Busy, busy masaa mawili matatu Trump, Trump. And you want to become rich. Masengenyo ni nini? Ni taarifa za mtu zilizoletwa, na baada ya mazungumzo juu ya zile taarifa hazimsaidii mwenye taarifa, hazimsaidii chochote. Okay, unakuja kuniambia mume wake amempiga, baada ya hapo umemsaidia kupata PF3. So you find out kuna kitu kuna roho fulani. Kwanza ni kama unafurahia. Kwa sababu after that information mmefanya nini? Mtu kashushwa cheo, unaniletea habari mtu kashushwa cheo. Baada ya hapo kaachika, mume wake kamwacha, unapeleka kwa mtu taarifa. I thought labda kama mtaenda kusema afu muombe. Na ukitaka kujua masengenyo hayaambatani na maombi, hayaambatani na msaada. Lakini watu warokole wanajificha kwa kitu nilichosema, nilichokisema ni kweli. Sawa, kwa lengo gani uliongea? Hata kama ni kweli. Nataka ujue hilo kwamba masengenyo sio kusema jambo la uongo. Masengenyo sio tu uongo, ni uongo pamoja na ukweli ambayo baada ya kuyasema hakuna msaada, yanaitwa masengenyo.
Oh yes.
Kuna mshirika humu ndani anajua namba zote za magari ya kanisani. Sisi tunajiuliza za nini? Ukimuuliza fulani, fulani siku hizi simuoni, yule wa gari TZ ngapi ngapi ngapi. Nimekumbuka tena gari yake hii ni E, ni E, ni E. Kama jagi na ile blue, anakujaga na ile njano. Ile njano ni toleo la 2014. Yaani ana information zote. Mtu akileta habari kwa lengo la kuokoa, mtu akileta habari kwa lengo la kusaidia, hiyo nakubaliana naye. But watu wengi mnaokaa mnajadili, you are not even in the position to help. That is gossiping. Kwa mfano tumekaa hapo tunamwongelea rais. Sisi ni nani kwa rais? Baada hapo tunafanyaje? Na Watanzania wanapenda hizi habari. Unataka uuze magazeti, ongea umbea. Unataka uwe na followers wengi, ongea umbea. Unataka uwe na likes na comment nyingi, ongea umbea. Waumini wengi ndio wana follow blog za umbea. Nenda mimi kwenye Facebook yangu, kwenye Instagram, angalia tunao follow. Kama utakuta na follow mtu mjinga mjinga pale. Nenda angalie na follow vyanzo vya habari 7. Na follow habari za watumishi 6. Moja, na follow chombo cha habari cha kunipa habari. Wewe una follow nani? Juma Rukole. Nenda pale uandike, nenda uandike, andike true gospel. Hamna atakaye kufollow. Go and try. Kama utakufollow wachache sana. Nenda andika true gospel. Alafu mwingine andike Amida original, muone. Hadi pastor ana like done. Hebu tuangalie tofauti ya gospel na gossip. Hebu tuangalie tofauti tatu tu. Hizi zitakusaidia kujijua wewe. Wewe ni mtu wa gossip au gospel. Watasema tunakemea maovu. Unakemea maovu ya askofu, umjui mchungaji aliko. Unakemea maovu, unamkemea maovu mtu kwenye media, ujue aliko. Mtu anakemea maovu yuko Mwenge, anayemkemea yuko Kimara. Kuna umbali gani kutoka Mwenge kwenda Kimara? Mtu anakemea maovu yuko Makumbusho, anayemkemea maovu yuko Mbezi. Kuna mwendo gani kwenda Mbezi? Nenda hata kanisani kwake, nenda pale, nenda kajirejeshe kwenye kitabu cha wageni. Jishushe wewe askofu, jishushe wewe nabii, jirejiste kwenye kitabu cha wageni. Si lazima uende pale kupokea na convoy, sio kanisa lako lile. Nenda kama mtu wa kawaida, nenda kwenye ofisi, omba kumuona mchungaji, mwambie mchungaji jambo sio jema, nitajua kweli wewe hausengenyi. Kuongelea kanisani kwako habari za mtumishi mwingine, hayo ni masengenyo bwana.
Oh yes.
Hebu tuangalie tofauti tatu. Tofauti tatu za kati ya masengenyo na injili. Napenda kutumia gospel na gossip, maana vinafanana. Namba 1, gospel au habari njema au injili. Gospel ni habari za Yesu. Tofauti yake na gossip, masengenyo. Masengenyo ni habari za watu. Hebu tuangalie maandiko haya. Tuanze Marko 1:1. Marko 1:1. Marko 1:1 inasema hivi, mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Weka Kiingereza. The beginning of the gospel. The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. The gospel is about Jesus, the Son of God. Tofauti ya injili na masengenyo au gospel na gossip ni kwamba gospel is all about Jesus Christ, the good news about Jesus. But gossiping, you are talking about other people, and the intention is not good about that other people. Hata kama utaipamba, anachokiongea ni kweli. Swali, baada ya kuongea kuna msaada gani? Kwa lazima tuyapime masengenyo katika vigezo hivi. Okay, hata kama ni kweli, baada ya kuongea. Yakobo 4:11. Ndugu zangu msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake, huisingizia sheria ya hukumu na kuihukumu sheria. Neno kumsingizia kwa lugha nyingine katika maandiko mengine anasema kueneza maneno juu ya ndugu yako. So gospel Ni Yesu Kristo. Gossip ni kuongea, ni maneno juu ya mtu. Wewe Kiingereza pale. Speak not evil of other. Nimekuambia mojawapo ya to speak evil ni ile ya kuongea habari za mtu ambazo mwisho hazina msaada kwake. You are speaking evil. Ni unamdhalilisha. Mwisho siku imesaidia nini? Unaongea habari ambayo ndoa ya mtu inakufa. Unaongea habari ambayo mtu anakimbia mji. Umejenga, umeharibu. That is gossiping. Speak not evil one another, brethren. He that speaketh evil of his brother and judgeth his brother speaketh evil of the law. Kwamba haumkosei yule mtu, unaikosea nini? Sheria. Wewe tangu unakuja hapa asubuhi umeongea habari za watu wangapi? Utakuta umeongea na watu 15 lakini hujaongea habari za Yesu. Huwezi kuziongea. Nakwambia leo hata tungekuombea, huwezi kuanza kuhubiri injili, umejaa masengenyo. Ndio inakusumbua tu. Unakuja kanisani, Yesu anafanya vitu vikubwa, haongelei habari ya matendo ya Yesu, lakini unatoka unaongelea juu ya mtu fulani. Ibada nzima ndio ulichokiona hapa. Namba 2, tofauti. Injili ni habari za mambo ya Mungu aliyoyafunua na uweko wazi kwa watu. Injili inafunua mambo ya Mungu kwa watu. Injili haina siri. Injili sio habari za siri, ni habari za wazi kuhusu Yesu. Yesu sio siri tena, amefunuliwa kwetu. Maandiko yanasema neema ya Mungu ya kwa wanadamu wote imefunuliwa. So injili ni habari ambazo zinafunuliwa wazi kwetu, wakati masengenyo ni habari ambayo mtu anaichukua anamwambia mtu aifiche. Ukiona mtu injili haifichwi, mtu anaweza kuja kuambia injili afu kaambia ifiche, lakini masengenyo yana sura ya kuficha jambo. Ndio maana ukitaka kumwambia mtu unamtoa pembeni, unamvuta kutoka hapo unaenda kuongea naye huku kwenye miba. Watu wanaweza kukanyaga hata kinyesi cha msingi wamalize kusengenya. Anamtoa mtu sehemu safi, anaenda kuongea naye kwenye kona, kwenye kinyesi, na mtu anavumilia, anasema nipe habari. Injili haifichi mbele ya watu, masengenyo yanaenda kwa siri. Kwa nini kwa siri? Unaongeaga hivi, sikia, sikia. Tofauti ya injili na masengenyo ni hiyo, lakini injili ni ya wazi. Paulo akasema injili ni uwezo wa Mungu, sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini masengenyo ni uwezo wa shetani uletao uharibifu. Warumi 1:16, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Hii sio ya haya, sio ya kuficha. Masengenyo yanafichwa, mtu anamtoa pembeni. Kama una tabia hiyo, huwezi kukaa na injili ndani yako. Mithali 11:13, mwenye kitango akisingizia ufunua siri. No, no, no. Tango hicho ni gossip. Weka Kiingereza ambapo kuna neno gossip. Weka good news. No one who gossips can be trusted with a secret, but you can put a confidence in someone with a trustworthy. Maana yake huwezi kumwamini mtu anayefanyaje? Anayesengenya. Kwa sababu anayesengenya yeye hufunua siri. Mambo yake anayafanya kwa siri, alafu anakuambia usimwambie mtu. Ni wewe tu, ni mwewe tu. Lakini watu wengine unaweza kuamini ni wale waliobeba gospel, watu ambao ni trustworthy, wale watu wanaoaminika, wale watu ambao unaweza kuwapa, unawapa nini? Gospel. Lakini ukitaka vitu vya siri siri mpe nani? Msengenyaji. Yeye anaenda anaifunua siri kwa mtu, anaenda kisirisiri, kwambie usione ile suti ni ya kupewa. Kazi yao ni kufunua nini? Siri, lakini katika mtindo wa nini? Wa siri. Tatu, injili hukusanya watu katika upendo, bali masengenyo huleta chuki na kutawanya watu. Kama ulikuwa hujui kitu gani kinatawanya watu kanisani, let me tell you, hakuna pepo mwingine, ni pepo wa gossip. Injili hukusanya watu katika upendo, watu wanapendana. Tazama ilivyo vyema na kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yamiminikayo. Efeso 2:17. Hebu ona kazi ya injili. Huwezi kuwa na kuna baadhi ya watumishi wanahubiri injili za ajabu. Mnisikilize nyewe watumishi wenzangu, ni washauri tu. Huwezi kuwa unahubiri injili unasema nahubiri, mkitaka wote ondoka hapa, nabaki na familia yangu. Si uanzishe kanisa uite me and my family church, uone kama kuna mtu ataingia. Injili haipeleki watu mbali, injili inakusanya. Efeso 2:17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Injili ya Yesu ilitufanyaje? Hata pamoja bila kujali kabila, watu makabila tofauti. Hata hatulizani wewe kabila gani, hatulizani wewe umesoma wapi, hatulizani elimu yako hapa, hatulizani umri. Injili Yesu imetuleta pamoja. Masengenyo yanagawanya watu. Ndio maana masengenyo yakianza, huyu anakuwa na rafiki huyu, huyu anakuwa na rafiki huyu. Masengenyo yanatengeneza groups.
Wachungaji tunapoanza kuruhusu hao watu wanasengenya kanisani, hatusaidiki. Mnafurahi mchungaji ukuta mchungaji wa home cell amekaa hapo one on one, kumbe anasikiza masengenyo tu. Utaua wale washirika wote. Unatengeneza magroup. Huyo mshirika akikuletea umbea ukamuentertain, anafurahi. Anamwambia na mwingine nimemsema kwa pastor. Sasa inasaidia nini? Pastors, naomba mnisaidie. Hatuhitaji masengenyo hapa. Kama tunahitaji habari, kama Roho Mtakatifu hawezi kutuambia habari basi. So Christ came and preached the good news of peace to all, to you Gentiles who were far away from God, and to the Jews who were near to him. It's through Christ Jesus that all of us, Jews and Gentiles, are able to come in one spirit into the presence of the Father. Tuko pamoja hapa katika roho moja, tuko katika upendo, katika amani hapa kwa sababu ya injili ya Yesu. Biblia inasema Christ came and preached. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuja na kutuhubiri ili iweje? Turudi katika roho moja kwa nani? Kwa Baba. Anything inatokea kwamba mtu anakuambia ni injili, watu wanascatter, that's not gospel. We don't scatter people when you are preaching about Jesus. We bring people. Kama unafahamu kuna mtu ulimkimbiza humu ndani, ni bora umfuate. Utahukumiwa kwa dhambi zake na za kwako. I'm telling you, Mungu alituita tuhubiri injili tukae pamoja. Wewe unascatter, unaenda kwenye vikundi vya wanawake unascatter. Unaenda kwenye kwaya unascatter. Unatafuta wale ambao ni kingdom financials kanisa unascatter. No, ungekuwa na injili ya kweli ungemfanya mtu aje kwa Yesu. Ili hata akikimbia ajue, nimekimbia kwa ujinga wangu, lakini huyo mtu alinileta kwa Yesu.
Oh yes.
Mahali kokote wewe unayefikiri unahubiri, watu wanakimbia. No, that's not. Either wewe uko sawa lakini washirika wako wanafanya gossip. Hii ndio shida. Naweza kuwa mimi nafanya gospel afu nyinyi mnafanya gossiping. Hakuna eneo watu wanasengenya, watu wanakaa. Watu wanapenda wao comfortable hapa. Mtu anapenda jasali na familia yake comfortable. So anasali anasema, jamani mke wake anatembea na gari, anaamini na miguu. Huyo mwanaume akisikia mnaongea hilo atamwambia mke wake arudi hapa. Yule baba aliyekaa pale, watoto wake wamrudisha nyumbani, hana ada. Basi kama wanataka, kama wana ada, si ugeuke adasa uwasaidie. Wape ada basi. Sasa baada ya kuongea inakuwaje? Wasengenyaji kanisani kwa mnisikilize. Mnatufukuzia washirika. Kuna mshirika ashakuja hapa kakaa kule nyuma, dada mmoja wa benki. Sitasahau. Dada mmoja wa benki. Sasa bahati mbaya nguo hizo kwa amezivaa kwa kweli sio nzuri. Watu wakaanza kusengenya pale pale kwenye line. Huyu hajafuata kitu, kamfuata mtumishi wetu. Shemasi mmoja akaenda kawaonya mabinti wawili. Mnaongea nini? Wewe angalia, huu sio mpasuo, mpasuo sio nchi hii. Yule dada akachukua mkoba wake taratibu, na alikuwa na gari Range. Na mkanifukuzia mtu ana Range wakati wewe una gari la kabwiri hapo. Lakini nataka mnielewe. Mtu amekuja na gari lake hapo. Tungemhubiri, unajua tungemhubiri mtu wa gari, tungemhubiri angevaa tu dela mnayotaka. Angevaa dela taratibu ila gari likae. Mtu anakuja mgeni hapa mnaanza kumsengenya. Pengine amekuja anamtaka Mungu wenu, si muelekeze. Unaanza, hapa si bure. Anamtaka mtumishi wetu. Kwani akinitaka lazima aje kanisani? Ningetaka kukutana naye, kwani lazima hapa? Nyie vipi?
That is Apostle at work.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho.
Moja.
Tumekaribishwa. Gospel inawaleta watu karibu. Gospel inamfanya mtu na mkwe wake wapatane.
Oh yes.
Gospel inamfanya mtu na wifi yake waanze kucheka pamoja.
Oh yes.
Gospel inawafanya waliokuwa wanataka kushtakiana wasameheane.
Oh yes.
Injili inafanya tukae pamoja kwa raha na amani. Huwezi kukaa kuna mshirika aelewani na mwingine.
Oh yes.
So kumwambia kwa wachawi. Sasa kwani wachawi ndio wakoki? Wachawi ndio waolewi? Wachawi wako bungeni kwa taifa lako. Watu ni wachawi na ni marais. Wewe umeona mchawi huyo? Yaani unamwambia mwanaume kwamba kwao huyo dada ni wachawi, awe makini na huyo dada. Tamani kuona ofisini bosi anaelewana na watu. Usifurahie vikundi. Usifurahie kikundi yake kanamwongea huyu, usifurahie. Hii sio injili tuliyopewa. Nawaambia tumeingiliwa. Hatujapewa injili sisi. Rudisha andiko. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao waliokuwa wapi? Karibu. Alafu mstari 18, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia nani? Baba katika roho. Mithali 16:28. Hii ni ya gossip. Gospel inawaleta watu. Ingetamani baba na mama waongee, baba na watoto na mama waongee. Na angalia gossip. Mtu mpumbavu huondosha fitina na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Na unitafutie version ya Kiingereza nasema gossip. Uone hiyo mchongezi ni nani? They stir up trouble and they break up friendships.
Yaani wao ni kueneza nini? Usengenyi ili kuua urafiki. Kazi ya gossip ni nini? Ni ku break up. So break up nyingi huwa ndani yake kuna gossip. Listen, inatakiwa uongee kitu ambacho unajua mwisho wa siku kinasaidia. Hamjui maana ya gossiping. Gossiping ni kitu chochote hata kama ni kweli, unakiongea at the end of the day kinaleta mgawanyiko. God did not send you. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa peace. Unapoona kitu unatakiwa ujiulize, nikiongea kitaleta athari gani? Ukigundua kilete amani, you better keep quiet. Na kumwambia Mungu atafute njia nyingine. Unatakiwa umwambie Mungu, nipe njia ambayo itatengeneza both sides ili watu wote wajirekebishe, sio ku break up. Sasa gossip inawafanya watu wadepart. Gossip inawafanya watu wakosane. Gossip inawafanya watu wawe na enmity, lakini gospel wanapendana. Jamani, masengenyo, ukitaka kujua ni masengenyo, ukitaka kujua this is a gossip not a gospel, inapozungumza hata kama jambo ni la kweli, mwisho watu wanafanyaje? Wanadepart. Hakuna kitu kinaleta makundi kanisani kama masengenyo. Nawaambia, mlevi hawezi kunyosha watu wote pombe humu ndani. Mzinzi hata akitembea na wanawake wote hawezi kutembea na wanaume wote humu ndani. Ila masengenyo yanakamata kanisa zima. Mwizi hawezi kuibia watu wote humu ndani, wala hawezi kuwafundisha watoto kuwa wezi. Lakini neno moja la masengenyo humu ndani naweza kufanya unakuja Jumapili umkuti mtu hata mmoja. Neno hili. Na watu wengi mnaongea vitu bila kuangalia madhara. Unaongea neno ambalo unamharibia mtu shirika. Unaongea neno ambalo unamfanya mtu asije kanisani hapa. Una mbingu ya kumpeleka. Kama unamwambia mtu neno zito asije kwangu hapa, uwe na umeshamtafutia mahali pa kwenda. Lakini kama hujamtafutia pa kwenda, wewe ni mchawi kwa sababu umemuua. So neno lako hata kama ni la kweli halijasaidia. Unapoiharibu familia fulani, huwa umejiandaa kutunza wale watoto. Hautawapa ada, hutawapa nguo, ila neno lako kwa kigezo tu nimeongea ukweli, nimeongea ukweli. Hata kama ni ukweli, baba ameondoka, watoto wamebaki wanastarve, neno lako limesaidia nini? Kuna vitu walokole mmejisahau, mnavita ni vizuri, lakini they are demonic. Wasema, hata kama waliachana, niliongea ukweli, ulisaidia nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa amani, analenga atuweke pamoja, tuabudu katika roho moja kwa baba mmoja.
Oh yes.
Wewe mbona umetawanya? Na kuuliza unanisikiliza, mbona neno lako lilitawanya? Mbona neno lako limeharibu kampuni? Kama Mungu amekutuma, mbona neno lako limeharibu hiyo ndoa? Kama Mungu amekutuma, mbona mtu aliondoka kanisani sasa hivi ni mlevi? Kuna watu mmefanikiwa kuondoa watu kanisani mpaka wakawa walevi. Ni Mungu alikutuma. Unamwambia mtu vitu mpaka anasema kuliko nisali, bora niwe mlevi. Haya, umenufaika nini mtu aliporudi kuwa mlevi? Huwa mnapima neno kabla mjamwambia mtu. Neno linaleta madhara hajakutuma Mungu. Waefeso inasema, Waefeso 2:17 na 18 anasema hivi, Mungu alihubiri amani katika Kristo Yesu kwa wale waliokuwa mbali, waliokuwa mbali maana wametengwa, na waliokuwa karibu, waliokuwa karibu na Mungu. Akasema no, siwezi kuwa na makundi mawili, akawaleta pamoja kwa injili ya amani ya Yesu. Wewe maneno yako yamewaweka watu mbali. That is not a gospel, is a gossip.
Oh yes.
Na watu wengi wanaishi kwa amani mpaka apatikane mtu mmoja anayeongea. Na walokole, mimi naongea na walokole wengi hapa ndio wananisikiliza. Walokole wengi wamejifunika kwenye kivuli kinachosema niliongea nini? Ukweli. Sawa, na mimi nikukubalia uliongea ukweli. Mwisho ulileta nini? Kama ulileta kudepart, kama ulileta break up, kama ulileta kutengana, kama ulileta ugomvi, God did not send you. Msisahau kitu kimoja mnapoishi maisha. Biblia inasema Mungu ni Mungu wa amani. Hilo neno lako uliotuletea kwenye kwaya likafanya watu wapiga vyombo wakaondoka. Lilitusaidia nini na keyboard hujui kupiga? Unatakiwa nilete neno la kumsaidia mwana keyboard aendelee kupiga na ajirekebishe, sio kumkimbiza. Njoo nipigie keyboard. Anamkuta mtu sehemu anaanza kueleza huyu huyu huyu, alafu ukimwambia si kweli, si ukweli, sawa, na kukubalia huo ukweli, mwisho wa siku umefanyaje? Umesaidia nini? Anayeongea ndani wako nikutamkie ni shetani na roho za ukoo za bibi yako, sio Mungu anaongea ndani yako. Sababu wewe una roho ya uuaji, huna mikia lakini wewe ni mchawi. Huna viungo vya watoto lakini wewe ni mchawi. Huna irizi lakini ni mchawi wa mdomo. Huwezi kuongea jambo watu wakakimbia huduma, watu wakaacha kanisa, alafu wanakimbia huduma wanarudi kwa shetani, alafu unasema niliongea ukweli. Na nataka niweke msimamo leo hapa kanisani.
Oh yes.
Mtu akikwambia habari za gospel, mwambie niambie habari za Yesu Kristo.
Oh yes.
Uponyaji wa Yesu. Unajua misimamo yangu watu wanaitafsiri tofauti sana, wanaona kama na kiburi. Mimi sitaki masengenyo, sitaki uniletee. Na nishawaambia watu, kuna kitu nataka nimwambie kitu. Una kitu? Una nini? Tunataka tuombe maombi haya. Wewe uliyeko mahali hapa, nyanya mkono juu. Wewe uliyeko hapa na wewe unayenisikiliza na kunitazama kwa njia ya mtandao, naomba usikilize maombi haya. I mean uungane na sisi katika maombi haya. Zaburi tusome wote. E Bwana, Mara mwisho. Wow, pigie Yesu makofi. God bless you so much. Na hilo ndio neno la Mungu.